Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona Uncle Shamte hapa amekuja kumposti Tiffah akiwa pale kwenye ofisi sasa. Kwenye ofisi za WCB pale.
Okay.
Alafu mtoto design kama anataka kuhold press conference.
Au kile chumba ni cha vikao.
Chumba cha nani?
Ile nanili ile wanapokalia vikao vya kiofisi.
Chumba cha kikao hicho. Yani vikao kwamba bwana vipi?
Mbona tuelewelewi ama?
Unasikia bwana muziki haziendi YouTube. Hebu njoni hapa.
Kuna tatizo gani? Nasikia kwamba wanalalamika kwamba kuna baadhi ya vipindi haviko sawa, kuna baadhi ya nini vipi, kuna tatizo gani labda nitakuwa tuongee kidogo tuweke mambo sawa. Nasikia tunataka tuongeze vipindi fulani hivi.
Kwa pale hivi ni chumba cha kukaa.
Press conference.
Ya kwa kiofisi zaidi. Sasa Tiffah amekaa pale. Baada ya kukaa pale design kama ZARI the Boss Lady anakuwa anamuuliza yule mtoto wake kwamba vipi bwana, unataka kuendesha kikao au unataka kufanya nini bwana?
Tuelewi.
Akasema yo yo, alafu nani yule Diamond akawa anamsogezea ile kompyuta.
Nani, desktop ile.
Mtoto mtoto mdogo lakini anaonyesha vitu vikubwa.
Mtoto atakuja
Diamond akasogeza ile kitu mwisho itataka kuanguka. Yani hasara hazitokii tu.
nakwambia kuja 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 ondoke, lazima toka amesha lambwa hasara kama yani ile hasara za kujitakia kama M2 hivi. Maana mara sika hapa ataka kuangusha hiyo desktop hiyo, sasa vipi tena huyu jamaa? Vipi mbona haraka mtoto unamkabidhi ya nini hayo? Mwache akae tu. Diamond anasema jamani.
Unajua mtoto lazima ajisikie kwamba nipo huru na vitu vya baba.
Naweza kufanya chochote.
Nipo huru na vitu vya baba. Bwana, hebu tuangalie kwanza hii video hapa, alafu tuje tuzungumze nini ambacho watu wengi bwana waliweza kushuka, kwa sababu ni ZARI tu. Ni ZARI tu na timu ZARI ndio imetawala.
Tufanyeje? Sasa hivi kila unapopita unapokanyaga mguu kinyenyua hivi unaona Z. Ukiwa ukanyaga hivi nini D. Wewe ni T. Oh, jamani.
Hatari sana.
Mno.
Excuse me, ma'am, are you going to hold a press conference or something?
Okay, you now.
Excuse me, ma'am, boss.
All right.
Oh, we're going to talk about the earth? Okay, we can talk about the earth.
Okay, I don't know. So hey. Okay, now take a picture.
Boys will always be boys.
Now you just take a picture.
You're looking so
So kama ambavyo umetoka kutazama hapo hiyo video, naona hapa Uncle Shamte akaja akaandika kwamba hiyo ni sauti ya ZARI inasikika kutoka kwenye headquarters za WCB Wasafi.
Ni moto awote Wasafi.
WCB Wasafi. Sasa hapa naona huyu hapa anasema kwamba kwa kweli leo ndo tumeona filter versus live. Hamna kitu, hata mkeo ni kijana aise. Watu ni wapumbavu.
Aise. Eti leo ndo tumeona filter.
Kwamba eti leo tumeona filter versus live.
Kama nake hata mke wake ni wanamwambia kwa Shamte
Eti hakuna kitu, hata mkeo ni mzuri. Kwa hiyo anamwambia Uncle Shamte sasa jamani. Yaani kwamba anaambiwa Uncle Shamte kwamba hata mama Dangote ni mzuri kwa ZARI.
kwamba kwa ZARI.
Uncle Shamte hapa akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba kama uliweza kumbeza rais alivyonunua ndege, nani atakuweza wewe? Huyu hapa anaitwa Raima Trump. Anasema kwamba kama uliweza kumbeza rais aliponunua ndege, nani atakuweza wewe?
Kwa hiyo manake anamfahamu.
Kwa hiyo kumbe Uncle Shamte anamfahamu.
Anamfahamu sana huyo jamaa. Anakutana kwenye madini tofauti tofauti.
Kwa vitu tofauti tofauti.
Kwenye michongo michongo ya serikali yumo. Anaenda kukosoa serikali kwamba amenunua ndege. Aise.
Wacha tuwasomee comment za timu ZARI hapa alichokuja kumwambia huyu ambaye amesema kwamba eti hata mama Dangote ni mzuri kwa ZARI.
Okay.
Huyu hapa anasema kwamba wewe tu picha yako inaonekana unawanja, kwamba unaonekana una wanja wako wa kikahaba, unaonekana mzee kweli kweli, uso wako umekomaa sana, eti kwamba sijui eti una wanja wa kikahaba, amepaka wanja wa kikahaba.
Kwa maana yake Unajua kuna wanja, usiteli ya kupaka wanja, kuna usizidishe, kuna sheria za wanja. Ukipaka hivi maana yake wewe ni nani? Ukipaka hivi maana yake unajionyesha wewe ni mtu gani? Kwa watu wameshaenda kuangalia picha zake.
Kwa kumbe ukipaka wanja fulani unaonekana huo wanja wa kikahaba.
Yaani wewe ulivyojipaka hivyo unamaanisha huyu hapa anafanya kazi fulani. Watu wana mambo sana.
Sasa kwamba wewe ulimbeza rahisi, tumesha kuzoea, huna jipya, huna mbele wala nyuma, ni harufu tu. Kwa sasa kwamba kamati ya roho chafu ndo wewe. Kwa sasa kwamba hapa wachawi kama wewe hawakosekanagi, lakini rudi ulikotoka.
Kukimbiza.
Kwamba wachawi kama wewe hapa hawakosekani
kwenye vitu kama hivi. Wapo wengi.
Kwa sasa kwamba da sijaiona hata, anasema kwamba sijawahi ona hata kama ningechagua niwe timu ipi, lakini ukweli utabaki kuwa ukweli. ZARI ni mzuri maidada, tujitahidi kutoa kasoro zenye ukweli. Anasema kwamba hata kidogo basi, maana sidhani kama hata makeup huwa kwamba sidhani kama hata makeup huwa nayo hadi kitandani. Anasema kwamba kwa hiyo dada, ukiona wewe cha nini mwenzio anakiona mwenzio anaona anasema atakipata lini.
Okay.
Anko Shamte, usipoteze pumzi zako bure kumjibu mtu mwenye chuki. Anasema kwamba bila sababu ya msingi.
Kwa manake sio hata kitandani lazima uwe na makeup.
Anasema kwamba yani anasema huyu amesema kwamba kumbe hujamuelewa.
Okay.
Amesema kwamba anasema kwamba sidhani kama makeup huwa nayo hata kitandani. Kwa hiyo dada, ukiona wewe cha nini mwenzako anasema atakipata lini, kwamba siku zote unamuona labda akiwa na makeup na nini, lakini anapoenda kulala waga anaitoa ile makeup.
Okay. Huwezi kuonekana, huwezi kuonekana na makeup.
Kwa hiyo sasa ukitoa na makeup ile labda ndio unaonekana tofauti, au sio?
Okay. Kweli.
Kuna huyu hapa mwingine anasema kwamba jamani, filter ni balaa. ZARI kumbe jindovu kama shishi.
Watu wana mambo jamani. Moto. Lakini ndio hivyo, itakuwa mambo ya balance, kwa sababu hakuna mtu ambaye anapendwa na kila mtu. Mambo itakuwa ya balance, yani wasitokee wote na wewe ukajikubali kwamba wote wanaona mbona wote wananisifia, na maana hakuna mnayenichukia, utavimba mno.
Maanake wewe unakuwa na udhaifu.
Unakuwa na udhaifu fulani. Kwa hiyo inabidi watokee watu kama hivi, sema wakuchukia, ufanyeje, challenge lazima iwepo katika maisha. Kwa hiyo utakuwa ukubaliane na situation kwamba kumbe kuna watu wananipinga, kuna watu wananikubali. Kwa hiyo ndio hivyo.
Huyu hapa anasema kwamba wivu umewajaa timu Pugi, kazi wanayo, yani wanatamani hiyo nafasi ingekuwa ya Pugi wao, lakini ndo hivyo, haiwezekani tena. Kwa sasa kwamba achana naye huyo mwehu, sisi tunataka tumalizie maombi yetu, ipigwe ndoa halali, tufurahi vizuri.
Watu wanaendelea, wameomba aje wakutane, wamefanikiwa. Sasa wanataka ndio kupiga tena maombi ya ndoa.
Kwa sasa kwamba mwenye husida huwa anabeza ili kukukatisha tamaa, usiendelee kwamba usiendelee dawa yao kusonga mbele mpaka waugue corona viruses.
Watu wana mambo.
Hasa kwamba asubutu mimi huyu sijawahi mbeza rais aisee, Magufuli jembe sana. Naona amekuja kujibu. Amesema eti, amemwambia Anko Shamte, mimi huyu ushakaniona nimembeza rais kweli?
Amejitetea. Wewe subutu.
Kuna sasa kwamba hey, ZARI bwana tunakupenda sana. Kuna mwingine hapa anasema kwamba anko waweke kikao hao, kwamba wawekee kikao hao, wapatane, warudiane, waishi pamoja. Ili Nillan ila Nillan ninachompendeaga yuko bize bize tuna mambo yake,
Unajua hata ZARI pia amesema kwamba sauti imesema kwamba mwanaume ni mwanaume tu.
kwamba mwanaume siku zote ni mwanaume tu.
Yaani yeye yuko busy kabisa na vitu vingine. Yaani wakati yeye mwanaume anatakiwa akikuwa kwenye ofisi pale kama ka bosi, dada kaa pembeni dada. Lakini yeye yuko busy na mamipira yuko, lakini kale kanakoonekana katakuja kuwa ka bosi kako pale mezani.
E bwana, ndo hivyo. Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.